Kwa jina naitwa Lusajo Gwakisa, ni afisa elimu wa wilaya upande wa sekondari. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi wote wa wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2025. Niwapongeze wazazi na walezi kwa malezi mazuri na ufuatiliaji wa taaluma ya wanafunzi ambapo imepelekea wanafunzi 848 kufaulu na kuwa na sifa za kujiunga kidato cha kwanza kwa shule zetu 28 za sekondari. Yako mambo makuu ambayo ningependa kuwakumbusha. Nashukuru serikali kama serikali imetimiza jukumu lake, kwa maana serikali yenyewe imejenga madarasa, imejenga miundombinu yote ya shule. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mzazi au mlezi kumpeleka pale shule ilipojengwa mwanafunzi. Serikali inatenga fedha za kuendeshea hizi shule, na ndio maana tunaambiwa sasa hivi kupitia sera yetu ya elimu tunasema elimu msingi bila malipo, hatutozi ada. Kwa yule mzazi anayesingizia bwana labda ada iko juu nini, hapana. Yeye kazi yake kubwa ni kumpeleka shule, kumwandikisha, kuhakikisha anaenda shule. Majukumu yale mengine ya uniform, chakula, afya na matibabu yale yako kwake, ni mwanaye. Pamoja kuwa serikali ni mtoto wa serikali, lakini ana jukumu la kumlea huyu mtoto. Yale majukumu makubwa serikali ilishabeba. Swala la ada lilishamalizwa na serikali. Serikali inapeleka hela ya ada shuleni kuendesha shule. Serikali ilishapeleka hela kwa ajili ya kununua vitabu, viko shuleni. Zile ada ambazo zilikuwa zinatolewa na wazazi kwa ajili ya kununua vitabu sijui vya shule, serikali tayari ina cover. Vile vile serikali inatunga sheria na taratibu na sera vile vile kwa ajili ya wanafunzi. Ndio maana tunaona kuna hii sera ya elimu bila malipo, ni serikali imeanzisha kumpunguzia mzigo mzazi au mlezi asipate shida au asipate kisingizio kusema bwana, kuna ada nini na nini nisimpeleke mtoto. Sisi tunataka watoto wote wasome, wapate elimu. Kwa hiyo ni rai yangu au ni ombi langu kwa wazazi, tarehe 13 mwezi wa kwanza ni Jumatatu ijayo, wanafunzi wote of course wameshaanza sasa hivi na wengine tunatarajia wataendelea kuripoti mpaka hiyo tarehe 13 wawepo shuleni, kusiwepo na mwanafunzi ambaye amekaa nyumbani amechaguliwa kujiunga na shule lakini yuko nyumbani. Hapana, asilete kisingizio chochote ya kusema kwamba mtoto kachaguliwa, mimi sina hela ya kumnunulia uniform. Sisi tumeruhusu aende hata na uniform hizo hizo za nyumbani, ili mradi kikubwa apate nini? Elimu. Tunajua baadaye atakuja kupata nafasi, atapata hizo uniform, lakini tunataka yule mtoto ambaye ana sifa na amechaguliwa aende shuleni, asibaki nyumbani akajiunga na makundi mengine yasiyofaa katika jamii. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wa Tanga mjini, Tanga jiji, tushirikiane kuwahimiza watoto kwenda shuleni ili wakapate kile ambacho kimeandaliwa na serikali. Asanteni. Kwa jina naitwa Lusajo Gwakisa, ni afisa elimu wa wilaya upande wa sekondari. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi wote wa wanafunzi waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2025.
Niwapongeze wazazi na walezi kwa malezi mazuri na ufuatiliaji wa taaluma ya wanafunzi ambapo imepelekea wanafunzi 8,048 kufaulu na kuwa na sifa za kujiunga kidato cha kwanza kwa shule zetu 28 za sekondari. Yako mambo makuu ambayo ningependa kuwakumbusha. Nashukuru serikali kama serikali imetimiza jukumu lake, kwa maana serikali yenyewe imejenga madarasa, imejenga miundombinu yote ya shule. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mzazi au mlezi kumpeleka pale shule ilipojengwa mwanafunzi. Serikali inatenga fedha za kuendeshea hizi shule, na ndio maana tunaambiwa sasa hivi kupitia sera yetu ya elimu tunasema elimu msingi bila malipo, hatutozi ada. Kwa yule mzazi anayesingizia bwana labda ada iko juu nini, hapana. Yeye kazi yake kubwa ni kumpeleka shule, kumwandikisha, kuhakikisha anaenda shule. Majukumu yale mengine ya uniform, chakula, afya na matibabu yale yako kwake, ni mwanae. Pamoja kuwa serikali ni mtoto wa serikali, lakini ana jukumu la kumlea huyu mtoto. Yale majukumu makubwa serikali ilishabeba. Swala la ada lilishamalizwa na serikali. Serikali inapeleka hela ya ada shuleni kuendesha shule. Serikali ilishapeleka hela kwa ajili ya kununua vitabu, viko shuleni. Zile ada ambazo zilikuwa zinatolewa na wazazi kwa ajili ya kununua vitabu sijui vya shule, serikali tayari ina cover. Vile vile serikali inatunga sheria na taratibu na sera vile vile kwa ajili ya wanafunzi. Ndio maana tunaona kuna hii sera ya elimu bila malipo, ni serikali imeanzisha kumpunguzia mzigo mzazi au mlezi asipate shida au asipate kisingizio kusema bwana kuna ada nini na nini nisimpeleke mtoto. Sisi tunataka watoto wote wasome, wapate elimu. Kwa hiyo ni rai yangu au ni ombi langu kwa wazazi, tarehe 13 mwezi wa kwanza ni Jumatatu ijayo, wanafunzi wote of course wameshaanza sasa hivi na wengine tunatarajia wataendelea kuripoti mpaka hiyo tarehe 13 wawepo shuleni, kusiwepo na mwanafunzi ambaye amekaa nyumbani amechaguliwa kujiunga na shule lakini yuko nyumbani. Hapana, asilete kisingizio chochote ya kusema kwamba mtoto kachaguliwa, mimi sina hela ya kumnunulia uniform. Sisi tumeruhusu aende hata na uniform hizo hizo za nyumbani, ili mradi kikubwa apate nini? Elimu. Tunajua baadaye atakuja kupata nafasi, atapata hizo uniform, lakini tunataka yule mtoto ambaye ana sifa na amechaguliwa aende shuleni, asibaki nyumbani akajiunga na makundi mengine yasiyofaa katika jamii. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wa Tanga mjini, Tanga jiji, tushirikiane kuwahimiza watoto kwenda shuleni ili wakapate kile ambacho kimeandaliwa na serikali. Asanteni.